Yes, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital, karibu sana. Naitwa Maria Alphonse na kati ya habari ambazo nipo nazo ni pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasili mkoani Arusha kupitia kiwanja cha ndege Arusha na kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye aliambatana na viongozi wa chama na serikali pamoja na maafisa wa vyombo vya usalama mkoani Arusha. Lakini pia Mheshimiwa Rais yupo mkoani Arusha alipopangiwa kuhudhuria mkutano mkuu wa mwaka wa wahisa, lakini pia mkutano ambao unatarajiwa kufanyika siku ya leo Mei 17 mwaka 2024 kwenye ukumbi wa kituo cha mikutano cha kimataifa jijini Arusha AICC. Lakini pia wakati mkutano huo ukiendelea jijini Arusha, wapo wengi ambao waliweza kuhudhuria, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda naye pia aliweza kuwepo. Yapo mengi ambayo aliweza kuyasema. Ni yapi? Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amemwomba Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kushirikiana katika kukuza sekta ya utalii Arusha, kwa kuwa mkoa wa Arusha na Zanzibar zinategemewa kiutalii. Lakini pia Mheshimiwa Makonda ametoa ombi hilo wakati akitoa salamu za mkuu wa mkoa kwenye semina ya wahisa wa benki ya CRDB iliyofanyika kwenye kituo cha mikutano ya kimataifa Arusha Mei 17 mwaka 2024 jijini Arusha. Lakini pia amefafanua kuwa kwa kuzingatia agizo alilopewa mbele ya hadhara na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akiapishwa agizo la kwenda Arusha kushughulikia masuala ya utalii na kuhakikisha utalii unaimarika na kukua. Naomba niweze kunukuu kile ambacho aliweza kusema. Mheshimiwa Rais, wewe ni ndugu yangu. Ninatambua Arusha na Zanzibar tunategemeana, tunategemea katika sekta ya utalii, na hili hatuwezi kulikwepa kutokana na uhusiano wa watalii wanaokuja Tanzania kutembelea Arusha na Zanzibar. Ni kuombe kila mtalii anayekanyaga Zanzibar hakikisha anafika Arusha na zaidi. Amesema lakini pia kwamba anatambua kazi kubwa inayofanyika Zanzibar katika sekta ya utalii, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hoteli za kitalii zinazojengwa, hivyo kutumia fursa hiyo kumwomba Dr. Hussein kuwashawishi wawekezaji hao kuja kuwekeza Arusha kutokana na upungufu wa vyumba vya kulala watalii kutokana na ongezeko la watalii mkoani huko, mkoani Arusha. Yes, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Hakikisha tu kwamba una subscribe kama bado hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuletea siku zote. Niseme asante sana na please let me see you next time. Bye bye.